Let's continue clapping and celebrating for the official launch of the AFRICHEG. Thank you, thank you, thank you.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Taasisi ya kimataifa ya ESAMI makao yake makuu jijini Arusha imezindua kituo maalum cha utafiti wa masuala ya afya kiitwacho AFRICHEG, kituo ambacho kitashughulika na kufanya utafiti wa masuala ya afya na kuandaa wataalamu watakaosimamia mipango ya afya katika nchi za Afrika. Kuwepo kwa fedha pekee kunaelezwa kuwa sio suluhu ya kumaliza tatizo la afya katika nchi za Kiafrika, lakini mipango ni jambo la muhimu zaidi, kama hapa inavyoelezwa na Profesa Peter Kiuluku, Director General wa ESAMI, lakini pia na Profesa David Kalaba.
Leo ni siku kubwa kwa ESAMI ambao ni chuo cha kimataifa cha Afrika. Tunasherehekea miaka 50 tangu Rais Julius Nyerere azindue hichi chuo cha ESAMI, na pia leo ni siku muhimu kwa sababu tumekuwa na sherehe za kuzindua center ambayo itakuwa pia ni ya Afrika ya kuangalia masomo na kuhakikisha ya kwamba Afrika inapata experts ambao ni wa kutosha katika idara zetu za afya, kuhakikisha ya kwamba mahospitali na wale ambao wanahudumu kwa mahospitali ni watu ambao wamefunzwa na wamehitimu kikamilifu. Tunahusisha wadau wengi katika center, kwamba kuna watu ambao wametoka katika makampuni ya binafsi, ndio uliona Equity Holdings Group pale, na pia kuna wale ambao wametoka ni wenzetu kutoka India ambao pia wanashirikisha mahospitali na kampuni zingine pia kutoka India ambao watakuwa wanashughulikia kuchangia kielimu na kwa mafunzo kosi ambazo zitakuwa zikitolewa katika hii center. Sisi utafiti ambao tutakuwa tukifanya hautakuwa ni wa madawa. Utafiti ambao utakuwa tukifanya ni wa mipango na mikakati. Unaweza kuwa na dawa ukawa na fedha na hizo vitu vyote, lakini lazima kuwe na mipango kwamba kila kitu kinaenda sambamba na kile kingine, kwamba ukijulisha zote mipango inaenda vizuri na watu watakuwa wanapata huduma bora.
My name is David Kalaba. I'm a Deputy Director General of ESAMI. The background to this center is that Africa is facing a lot of challenges in the health sector. And that these challenges do not only speak to medical issues, clinical issues, but they speak to issues of governance, issues of financial management, issues of economics. What this center has done is to create a platform where we create the nexus of economics, health, and governance. So it is a platform where researchers, the faculty will be able to generate evidence that is going to inform public policy. We are going to build capacity in the sectors through different products that we've designed under this center. This is from executive programs. These are short-term courses. Then we are working on having the accreditation of our postgraduate programs. There will be a master's in health economics that is going to be awarded by ESAMI, but you still have to go through the accreditation process. But there's also one of the biggest issue and the motivation for this center is the issue of policy formulation and implementation On the continent. You see, there are so many programs, initiatives that we see in our countries pertaining to how we want to reform the health sector. Now, most of these are not informed by evidence, scientific evidence. So this center, AFRICHEG, is also going to be carrying out research. We are going to co-create the research initiatives with our partners, with the governments, with the private sector, so that we can come up with the evidence that is going to support the decisions that our governments are going to implement. Yes, so yeah, our fees are quite competitive, and I do appreciate that not every citizen of our member states will be able to afford. What we are working with our partners, you saw also at private sector, is to bring partners that are able to fund some of these programs. So we had some universities, and we've also got some banks that are coming on board so that we can work together and reduce the burden on the citizens that are not able to afford and pay for these courses.
Thank you very much. My name is Hari Murthy. I represent a company called Velocity Project Management. We are into healthcare resource planning, and we work closely with Kenyan government as well as the Indian government side, both the sides. And to answer you, we actually work in a four pillars in our company. That is called planning and infrastructural guidance, and then equipment guidance, and also management and trainings. If I want to give you an example, I will give you, like for example, you want to start MBA in health management, healthcare management. Then we have a ready course content and also online universities from India which are giving and training them. So we can support in academic programs, and we can also do support in telemedicine and last mile delivery, digital health technologies of the government of India, which we can also bring it here and implement here. Even private institutions also, what they have done, we can bring them and implement here and guide the people how to implement the governments and the private hospitals or whatever it is. They will be able to train in terms of management. And management is not just only the finance part of it, but also physically also you need to do a lot of data research, and you need to know what is called quantum computing in health sciences. So all these things we need to train the people such that we use the right medicines. ESAMI has the capacity of taking the knowledge to all over Africa, because it has established 52 countries, and also being an intergovernmental, it's easy to take the solutions to the public. No, whatever we say between government institutions and private institutions, but majority of health delivery is always by the governments in Africa and most of the parts of the world. So when you can collaborate with ESAMI, it is easier for us to do the skills and knowledge transfer across all Africa. And ESAMI is also very established, and it's a proven institute whereby it has been doing in management and governance. It has been training for a long period. So we shall be able to deliver it easy across Africa. That's why we are working with AFRICHEG and ESAMI.
Profesa Abanas Kioko yeye ni miongoni mwa viongozi wa AFRICHEG waanzilishi hapa ESAMI. Anaeleza namna ambavyo mitaala ya masomo ilivyoboreshwa kuendana na malengo ya uanzishwaji wa kituo hicho cha AFRICHEG.
Jina langu ni Profesa Abanas Kioko. Ni mmoja wa waanzilishi wa AFRICHEG. Tuko na masomo mingi ile tumeleta. Nikianza academic programs for example, tuko na MSc ya Health Economics. Hiyo ni masomo ya afya, Health Economics. So hiyo inaanza next year. Tunaenda ile process ya kuwa accredited by serikali ya Tanzania. Na zile zingine tutafanya hivyo hivyo tu. But ikiwa accredited huku nyumbani sasa hii Tanzania, then hiyo ni masomo itaanza. So MSc in Health Economics, hiyo tutaanza from next year. Then tuko na ile another program called Executive MBA. What Most doctors wanapelekwa kusimamia mahospitali, lakini hawana ile knowledge na know-how. Unajua wamesomea maneno ya health, udaktari, lakini hawana ile management skills. So hiyo ndio tunataka kuleta hapa, kuanzisha hiyo, lakini mwishowe baadaye tutaanzisha ile PhD ya health economics. So hiyo itakuja baadaye after tumeona hii vile inaendelea. Then tuko na ile short term kind of what the program zile nao watu wengi watakuwa wanakuja program ya 5 days, tuna zile za 10 days. So sote tumeangalia gap mahali iko na where the skills are required, na hiyo ndio tumekuja ni kadhaa, lakini zile tunaanza this year kuna ile inaitwa artificial intelligence in decision or in data analysis. So unajua mahospitali iko na a lot of data, lakini hawaangalii hiyo data kuwaeleza vile maneno iko in terms of afya, in terms of resource distribution. Kwa hivyo hiyo ndio tunataka kuwafunza hiyo skills. Then kuna ile ingine ya kufuatilia ya pesa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.